Ghafla Mheshimiwa Tulia, tunasema ni mheshimiwa, ni mbunge wetu, ni kwa sababu Mbeya Rais ndio iliyomtuma akachukue fomu, si ndivyo jamani? Kwa kama tumemtuma, si tunaamini ni mbunge wetu? Ndio maana ndariki kwamba mheshimiwa wetu, mbunge wetu Tulia. Sasa nizungumze machache. Amekuja hapa kuja kutusalimia. Amekuja kuja kutusalimia. Mengi atasema yeye. Anasema mwenyekiti amenipigia simu leo asubuhi. Mlinipa fursa ya kwenda kuchukua fomu. Nimechukua, sikuja, kulikuwa na mchakato wa neki. Jina kutoka, jina limetoka, ni lazima nije niwashukuru.
Sema mwenyekiti, leo sijaja kwenye kampeni. Nitakapokuwa nakuja mtapata taarifa kwamba leo mbunge atakuwa na mkutano hapa. Lakini leo nimekuja kama mwana Mbeya Rais. Ndio ndugu zangu, 100,000. Mkasema nenda nayo na mafuta, usije ukasema nilikwama. Usije ukasema kichwa kilikuwa kinaniuma kanunue na Panado. Usije ukasema fomu amenipa kalamu sina. Na nimekuja kwa sababu michakato ilikuwa mirefu sana, lakini juzi mmesikia tumezindua kampeni hapo Rwanda Nzovwe, baadhi yenu walikuwepo. Sasa ule ndio mkutano wa mbunge, na mikutano ya mbunge itakuwa mingi tu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo mikutano nashukuru kikundi chetu hapa kwamba kimejitolea kwa ajili ya kuzunguka. Kwa hiyo tutaileta ratiba ili tuweze kuzunguka nao na wengine wanaotaka. Kelele kwa Mbeya Rais. Ndugu zangu, siku ya leo mimi lilikuwa limenileta moja tu, lakini nimepata na mengine hapa kwa mwenyekiti kama alivyozungumza. Nadhani swala la watu wetu la ngoma limekwisha. Swala letu la vijana wetu wanaojihusisha na michezo pia limekwisha. Lakini pia swala la mikopo jibu lake ni moja tu. Ni kweli kama mwenyekiti alivyosema, inaonekana imechukua muda mrefu. Mimi nilijua tayari, lakini tumeshakubaliana na mwenyekiti nini cha kufanya. Kwa hiyo hapa hakuna haja ya kutoa maelezo marefu.